Karibu Alama Online TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Nipata nafasi ya kukutana na Barnaba ambaye naye yupo kwenye safari nzima ya kuelimisha vipepeo na anaongea na vipepeo wengi sana. Barnaba, mambo vipi?
Sema Mungu ni mwema sana.
Nikumbushe kauli mbiu inasemaje ya kipepeo?
Ipende kesho yako, potezea ngono.
Nimeona nimeangalia kwenye Instagram account yako, nimeona una kauli mbiu kama nne hivi za kuwafundisha wanafunzi ambao ni vipepeo, au sio? Na hivi unachukua muda gani mpaka uweze kuwafundisha hawa na vitu gani ambavyo wewe unazingatia zaidi sana?
Na ichukue muda. Hii ni biashara au ni sio biashara, hii ni elimu ambayo mtu yote, elimu huru, darasa huru ambayo mtu yote unaweza kaelimisha vijana, kaelimisha watoto, kaelimisha wadogo zetu. Alafu mimi ni mtu mwenye influence tu, mwanamuziki, publicity awareness inanipenda. So tunadeliver muziki na burudani, burudani na elimu, maana yake ni rahisi kudeliver kitu tunachohitaji kifike. Kwa tunatumia muziki, tunatumia taaluma kuhakikisha ujumbe unafika kwa wanafunzi.
Na tangu uanze kuzunguka sehemu tofauti tofauti, changamoto ipi ambayo umekutana nayo ni kubwa sana ukasema hii Barnaba kama Barnaba naweza nikaishughulikia?
Changamoto ni nyingi, changamoto za mimba za watoto utotoni, wanafunzi wengi wanabeba mimba muda usio rasmi, maambukizi ya ukimwi, magonjwa ya zinaa, vijana kutokutimiza ndoto zao na kufikia malengo vizuri, vijana kupewa mimba na walimu mashuleni, japokuwa mwalimu ni kama mzazi pia vizuri. Mitaa na baadhi ya mikoa wanakaa na siri za watoto kubeba mimba wakiogopa labda fedhea vizuri. Wako walimu wanawatia wanafunzi mimba shuleni, wanawake na wanafunzi na wazazi wanaogopa kusema kulingana na mazingira ya kijiji au wilaya, lakini tutajitahidi kupambana nazo. Hiki ndio kilichotoweka kwa serikali imetuma kwa niaba ya waziri wetu Ummy Mwalimu, timu nzima ya Clouds FM, Global Fund kama sponsor wetu. Wote sisi ni kama wazazi tunaguswa na hichi kitu, ndio maana tupo hapa. Yeah.
Na unatenga muda gani, kwa sababu wewe ni mwanamuziki lakini pia upo kuna issue nzima ya kuelimisha vipepeo. Je, unatumia muda gani kwenye kufanya kabisa muziki wako au kuendelea kufanya muziki wako?
Kwa sasa niko kwenye kampeni mpaka mwezi wa 4. Kwa niko naye kampeni na nimeajiriwa, nimelipwa, lakini pia niko kwenye biashara pande mwingine, lakini pia niko kwenye kama mzazi pia vile vile kuhakikisha nafikisha kazi, nafikisha ujumbe, na hii ni moja ya kazi ya jamii ambayo nataka kurudishia. Yeah.
Basi tupatie zile slogan zako nne ambazo unaelimisha vipepeo tuweze kuishi nazo.
Ipende kesho yako, potezea ngono, maisha ni somo, elimu ni funguo maisha, dunia duara, simama, ipende kesho yako.
Wewe alikuwa ni Barnaba, tumepiga naye story kuhusiana na vipepeo na ameongea mengi sana. Nikumbushe tena usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification ili uweze kupata update nyingine nyingi sana kutoka Alama Media Online, au sio? Kana sisi tuna mengi sana kwa ajili yako. Tuko maeneo ya Changalawe ambako kivipepeo wote wamekutana hapa na kupewa elimu kuhusiana na issue nzima ya kipepeo. Ipende kesho yako, potezea ngono, ndo kauli mbiu ambayo tunatembea nayo siku zote. Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukapanda pale juu?
Kitu cha kwanza kwamba nimeona madada zangu wanapata shida sana. Zeni kwamba nimeenda pale ili kujiintroduce pale mbele ili nao wapate kitu fulani hivi kwamba mambo ambayo yanatendeka katika jamii naona sio mazuri, na ndio maana nimeenda kutoa pale kama niwe ni mfano ili nao wapate kupata nini, kupata elimu kupitia mimi, na ndio maana nikapata confidence ya kwenda mbele kujieleza pale.
Unadhani hii elimu ambayo inatolewa na Clouds inawasaidia nini wanafunzi?
Kwa sisi wanafunzi kwamba inatusaidia, kitu cha kwanza inatusaidia kufika malengo. Zeni inatusaidia kwamba yani tuepuke na vishawishi mbalimbali ambavyo vyenyewe vinaweza vikapelekea kwamba watu wasitimize malengo yao ya baadaye. Zeni kitu kingine kwamba vinazuia maovu ambayo yenyewe yanatokea katika jamii. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo ambavyo nimekipokea pale kutoka kwenye nani cha kipepeo kwa siku ya leo.
Huyo alikuwa ni Miraji, tumezungumza naye kuhusiana na issue nzima ya kipepeo na amezungumza mengi sana. Shukrani sana Miraji, lakini pia tuna mengi sana ya kuongea na kuwajuza watu kuhusiana na kipepeo. Usikae mbali na sisi, nikumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification ili uweze kupata update nyingine nyingi sana kutoka Alama TV Online, au sio? Kaa na sisi, tuna mengi sana kwa ajili yako.